Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana taifa la Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo ambapo makanisa anaadhimisha Dominika hii ya sita ya mwaka A wa kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Yoshua bin Sira sura ile 15 mstari wa 15 hadi ule wa 20. Na somo letu la pili natoka katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya pili mstari wa 6 hadi wa 10. Na somo letu la Injili kama ilivyoandikwa na Mwinjili Mathayo wa sura ile ya 5 mstari ule wa 17 hadi ule wa 37. Unapoyasoma masomo yote haya matatu unagundua kwamba mkazo mkubwa uko katika amri za Mungu. Na katika tafakari yetu ya leo napenda kuchukua maneno haya kutoka katika somo letu la kwanza sura ile ya 15 mstari ule wa 15. Na maneno haya yanasema, ukipenda utazishika amri zake na kutenda amini ni shauri lako. Sasa sheria hizi za Mungu na mtazamo wake na tafsiri yake ulikuwaje katika Agano la Kale? Ni wazi kabisa wana wa Israeli walipewa hizi sheria katika mlima ule wa Sinai chini ya uongozi wa Musa, na hii tunasoma kutoka kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 24 mstari ule wa 12. Na baada ya hayo yote ni kwamba sheria hizi zifundishwe kwa watu, na mtazamo ulikuwa hivi: ukamilifu wa mtu na uaminifu wake unatokana kwa kuzishika sheria. Na hapo katikati yamepita mambo mengi sana. Kama unakumbuka, moja ya tafakari zangu za hapo nyuma nilisema Yesu anaingia kipindi ambacho anakuta hizi sheria zimechakachuliwa sana, yaani Torati nzima imechakachuliwa. Wakaja na kitu kinaitwa Talmud, na Talmud hii ni ukweli wa Mungu uliopotoshwa kwa lugha rahisi, na ilikuwa imegawanyika katika makundi mawili. Kulikuwa kuna Midrash na kundi la pili ni Mishnah. Midrash ilikuwa ni tafsiri ya mambo kutoka Torati, na hii Mishnah ilikuwa ni marudio ya hayo mambo, na haya yaliwekwa katika ibada mbalimbali, rituals, ambazo hizi mtu ilibidi azifuate kweli. Ukichukua Torati kama ilivyo, ingewekwa katika kijitabu, ingekuwa na kama na kurasa 350 hivi, lakini hii Torati walioichakachua wakaja na kitu kinaitwa Talmud, ilikuwa na vitabu 523 na vingewekwa kwenye mavolumes, ilikuwa ni mavolumes 22. Ni mzigo, na hii watu walibidi wabebe. Elewa, mtunga sheria kwanza inambeba yeye. Angalia hawa Mafarisayo, Masadukayo, waandishi walizishika hizi kweli, kwa sababu kwa kiasi kubwa ziliwabeba wao, hasa hii tafsiri hii ya Talmud. Kwa hiyo Yesu anakuja katika kipindi hiko cha hizo changamoto nyingi, na hii unaweza kuona hata kwa Mtume Paulo kusoma ile barua yake kwa Galatia ile sura ya kwanza mstari wa 14, anasema kweli nilizishika hizi amri kutoka kwa mababu zangu na nilizitetea mpaka. Unaona? Na kwa kiasi kingine pia Yesu naona anapambana na hawa watu kuhusu hizi tafsiri za hizi sheria, na hasa kwa kiasi kikubwa ukisoma Mwinjili Mathayo ile sura 23 yote unaona jinsi Yesu anavyo wakazia macho na kuyasema kwamba nyinyi wanafiki, mnafanya hiki, mnafanya hiki, huku mnafanya vingine. Kwa hiyo ukiwa na nafasi, nenda kasome sura hii, utaelewa zaidi ninachotaka kusema. Lakini katika somo hili Yesu analiweka wazi.
Kwamba mimi sikuja kutengua Torati, nimekuja kuikamilisha. Maana yake yale Mungu aliyatoa chini ya Musa, yale yale ndio nimekuja kuyakamilisha. Haya ya kwenu mliotafsiri ni ukweli wa Mungu mlioupotosha, mimi navirudisha katika mstari. Na hii ndio Yesu anayotuambia tunaposoma Injili Yohane ile sura 13 mstari wa 34, nasema amri mpya ni hii, pendaneni ninyi kwa ninyi. Na ukisoma sura ile 14 mstari wa 15 anasema mkizishika yani mkipendana mtazishika amri. Kwa hiyo upendo unafanya majumuisho ya sheria zote, na hili ndilo Yesu anasema, mpende Mungu wako, mpende mwenyewe, mpende Mungu wako, mpende na jirani yako. Haya ukishafanya ni zaidi ya torati yote nzima. Hayo upendo. Mtakatifu Agustino katika hili anatuambia ukipenda utafanya yote. Na kipimo cha upendo ni nini? Mtakatifu Agustino anatuambia kipimo cha upendo ni kupenda bila kipimo. Hakuna kipindi utasema nimependa kiasi hiki. Kupenda ni kupenda bila kipimo. Na kwenye upendo Mungu huonekana. Na kwa nini tunawapenda wenzetu? Tunawapenda tukiamini kabisa huyu ninayempenda, hata kama sijui background yake, ni Kristo mwingine, kwa sababu katika hilo pendo alitundikwa msalabani kwa ajili yako na mimi, licha ya kutenda dhambi. Kwa hiyo yoyote yule unayekutana naye ni Kristo mwingine, Altus Christus. Unawajibika kupenda, na kupenda ni amri. Kupenda ni amri. Ukiwa na mtu na Yohane, barua yake ya kwanza ya Yohane anasema mtu kama mpende hana upendo, huyo hajamfahamu Mungu. Anayependa amemfahamu Mungu, hata kama sio mwana dhehebu yote yule, wala hajui dini, lakini kwa fakti kwamba anapenda ndani mwake, Mungu yuko ndani mwake. Mungu yuko ndani mwake. Sasa katika hili vile vile ndio tunaambia sasa kwa namna gani tunachukuliana na ndugu zetu. Yesu anatupa usia kwamba hili vile vile hata katika dhambi, kama unapenda kweli hauwezi ukatenda dhambi. Na hizi dhambi amesema kwa mfano usiue, usizini, hizi zimeandikwa. Lakini kama unapenda kweli hauwezi ukafanya haya. Utajali sana kesho ya mtu, utu wa mtu. Na wewe mwenyewe utajali kweli yako ndani yako na utu wako na roho yako. Kwa sababu hapa duniani tupo tu kwa muda mfupi, tupo tunajiandaa kwa maisha ya milele. Haya yasitukwamishe, yasitupotezee utakatifu ndani mwetu. Na unapokosana na ndugu yako, basi kabla hujaenda kutoa sadaka yako, patana naye kwanza. Huyu ni Kristo mwingine, kabla hujaenda kutoa sadaka. Na kuna wakati mwingine ni mbaya kabisa, watu kwenye familia moja mnakosana, ndugu yako aliyokosea anakuja kukuomba msamaha, unakataa, unakataa. Alafu au wakati mwingine huyu mtu amezuliwa, yuko hospitalini anaumwa, anaomba, jamani, naomba mletee kaka yangu nakusana naye tupatane naye. Wewe unazidi kujimwambafai, unajitanua kifua ambacho kimejaa hewa tu, au uende alafu unasikia amefariki. Hivi unajisikiaje? Au wakati mwingine tunaapizana. Yesu anasema leo msiapizane kwa yeyote yule. Neno lako likiwa ndio ndio, hapana hapana, msiapizane. Mwingine anaapizana, oh, nikifa msije mkanizika, oh, nikifa hata mifupa yangu siletwe. Wewe ushakufa. Wenye amri ya kukuzika ni sisi tulio hai. Hizo mbwembwe zote za nini? Na unafikiri haya madua mengine unayotoa Mungu anapokea kama hayana ukweli na haki ndani mwake? Hakuna. Na jambo lingine ambalo tunatakiwa tulifanye, unaona, walipoichakachua ile Torati, maisha ya watu yalikuwa magumu sana. Yesu anarusha kwenye reli. Katika hali ya kawaida, kinachotuleta pamoja sisi Licha tofauti ya dini zetu, kabila yetu au background, ni kile tulichoamua pamoja, na hiki kwa namna pekee tungeweza kusema ni katiba. Sasa inapotokea hiki kinachakachuliwa, hakutakuwa na amani, hakutakuwa na amani. Na sio watu wachache, kundi la watu wachache tu wanaoneemeka katika hilo. Na ndio maana nchi nyingi za Afrika na ukienda Latin America shida ipo, kwa sababu kuna watu wanahodhi wili za watu pasipo njia sahihi. Hili linahitaji mtazamo wa pamoja. Yanapofika mahali tunasema hiki hakifai, basi tuangalie wingi wa watu wanataka nini, ili dunia hii iwe sehemu nzuri zaidi ya kuishi. Ndugu yangu, amri kubwa kuliko zote ni upendo. Upendo ukitawala, mengine ni kujazidishia tu, mengine kujazidishia tu. Na nasema ni upendo, kwanza kabisa uanzie kwako, familia yako, jumuiya yako, parokia yako, sehemu unayofanya kazi, kokote ulipo, gawa upendo. Waadhibu watu kwa upendo, sio kwa chuki. Waadhibu watu kwa upendo, na sio kwamba tunapendana kwa wale ambao wanatupenda au yule anayekupa kupa nikupe. Upendo wa kweli hauchagui. Upendo wa kweli unaenda kila mahali. Wasambazie watu upendo, sio umbea. Wasambazie watu upendo, sio chuki. Wasambazie watu upendo, sio kinyongo. Wasambazie watu upendo, sio visasi. Tunapoliishi hili, tunamwishi Kristo, naye anakuwa na furaha, kwa sababu sadaka yake pale msalabani imekuwa imebeba uzito mkubwa ule ule ambao mimi na wewe tuna deni kubwa la kulipa. Mimi na wewe tuna deni kubwa la kulipa kwa sadaka ile aliyotoa kwa upendo wake Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, jiulize, kwa nini unambeba mtu kichwani mwako? Na hili ndio somo letu la pili, nasema hekima. Hekima tunayotakiwa si ya kibinadamu. Yaani hekima hii ni zaidi ya kile tunachoona kwa macho na kile tunachosikia kwa masikio. Let us go beyond that. Sio yale unayoona tu au unayosikia tu, nenda zaidi ya hicho. Hii ndio hekima. Wanapokuambia, ndio maana lugha ile kwamba unachoambiwa changanya na akili zako, maanake nenda zaidi ya unachokiona na unachokisikia. Ukilifanya hivyo, kila unayekutana naye kwako atakuwa mpya, atakuwa mpya, na utamtendea kadri ya nguvu na uwezo Mungu aliyekupa. Na hapa Kristo atatawala katika maisha yetu. Nasema cha kwanza, usimbebe mtu kichwani, atakubomoa. Lakini wewe unachotakiwa, waadhibu watu kwa upendo, sambaza upendo kila mahali unapokuwa. Na ukifanya hivi, jiandae vile vile kwa vita. Vita ipo kwa sababu utaitwa kila aina majina, lakini provided unachofanya kinampendeza Mungu, sio binadamu, usijali. Na Nabii Yeremia anatuambia amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, kumsahau Mungu, ila amebarikiwa yule amtegemea Mungu. Yeremia ile sura ya 17 mstari wa 5 na wa 7. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali. Bwana Mungu, tunasema asante kwa siku ya leo. Tupe neema na baraka zako, tusambaze upendo kila mahali tunapokuwa. Amina. Bwana awe nanyi, abariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.